Manioe.
Ah, sasa nimesema uko na mtoto na baba mtoto jako?
Poa. Yeah. Mama mtoto ako Ruben.
Mkuru kwa Ruben.
Yeah.
Saa in case anasaidianga mtoto ama?
Asaidie mtoto.
Ah, ni wewe unamsaidia?
Yeah.
Unafanya kazi?
Yeah, mi nafanya kazi.
Oh, unaishi wapi?
Huruma.
Mm. Saa inasameki lakini kwangu mi siko ready kulea mtoto.
Na brosi ulinituma kwa demu before tukuja hapa.
Sikuwa najua kaa uko na mtoto. Nataka ndiye tuanze maisha pamoja, kaa ni mtoto tupate pamoja.
Okay, mi nilikuwa nataka jamaa mwenye atanipenda na mtoto wangu. Niko na mtoto mmoja. Any tribe ya kwe anzie 25, mi niko ready kukaa naye na hata yeye akikuwa na mtoto mmoja ni sawa. Kwa majina naitwa Cynthia Ombayo. Nimetoka Vihiga.
Wewe ni msewa Vihiga.
Donjo maber kwa mdomo ni kube na doba Joni.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox wako single wanataka watu, nikawa pin location, nataka tupige nao story, tuone rada ni gani. Director, zumua bwana. Sasa bro, songa hapa, songa hapa. Tuko aje hapo? Leo nimesimama katikati ya Man U. Man U eh. Leo niko katikati. Wewe ni fan wa Man U ama umevaa tu t-shirt?
Mimi ni mbani wa Man U ndamu.
Wewe ni msa Man U damu. Mrembo. Wewe ni fan wa Man U?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Leo niko hapa na majamaa wa power na wote wamevaa Man U ama ni aje? Na tuombe sana Mungu asaidie kama kuna ndoa ya Man U, leo Man U itende jambo ama ni aje? Tuanze sasa introduction tuone rada ni gani, si ndio? Tuanze na mrembo ama jamaa? Ladies first, director amesema, director amechoose tuanze na wewe, uko sawa?
Yeah.
Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cynthia Ombayo.
Unaitwa Cynthia?
Ombayo.
Cynthia Ombayo. Cynthia, umetoka wapi?
Nimetoka Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga. Wewe ni msee wa Vihiga, Munyore ama Maragoli?
Maragoli.
Maragoli. Ehe, salimia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Hiyo sijui, nimelelewa Oyugis, sijui lugha yetu.
Umelelewa Oyugis, hujui lugha yenu?
Yeah.
Ehe, ing'eyo Dholuo?
Never.
Eh?
Sijui.
Sasa haya, hujui Kimaragoli, hujui So ni Kiswahili.
Kiswahili.
So tuseme wewe ni msee wa Kiswahili.
Yeah.
Kilugha ya nyumbani au hujui hata moja?
Sijui juu sijalelewa huko.
Hujalelewa huko. So Cynthia, uko na miaka ngapi?
Niko na 23.
Uko na 23 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Huruma.
Wewe ni msee wa Huruma. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto. Kijana, msichana?
Kijana.
Uko na mtoto kijana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako Nairobi.
Ako Nairobi. Ehe. Sasa fanya hivi Cynthia, angalia hapo kwa kamera, ambia useme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, sikuwa nakujua vile, nilikuwa TikTok. Nikapata watu kama unataka kudate kama uko single. Nikachukua namba yako. Nikakutext WhatsApp. Ukaniuliza maswali chache. Then ukaniambia tukutane Sunday saa 5. Then ndio nikakuja cause nataka mtu. Nimechoka kukaa single.
Ehe, uko single unataka mtu?
Yeah.
Ehe, umekuwa single for how long?
Nimekuwa single for one year.
One year. One year bwana, hapo Huruma kuna kajamaa kashono tu unapita kakafanya asks.
Wako lakini ni wa muda tu.
Wako lakini wale wa kupoteza muda.
Yani wa kupoteza muda.
Ehe, mtoto uko hapa naye Nairobi ama ako nyumbani?
Ako hapa.
Ako hapa. Ehe. Sasa tuende kwa jamangu hapa ama ni aje? Ni aje bro?
Poa sana.
Ehe, Man U oye.
Oye.
Ehe, we mimi wacha niseme timu yenye na support, watu wataanza kunipiga hapo viboko. So ni aje bro?
Poa sana.
Ehe, uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Kwa majina unaitwa nani?
Shadrack Mutuko.
Unaitwa Shadrack Mutuko.
Mutuko.
Wewe ni Mkamba?
Yeah.
Ehe, nesa?
Nesavyo.
Nesavyo, wanasemanga nesavyo. Ama ni aje director? Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu. Ehe. Nyumbani ushagoni wapi?
Machakos.
Wewe ni msee wa Machakos. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Mimi nilikuinbox juu niko single. Nataka kupata mpoa.
Uko single unataka kupata mpoa.
Yeah.
Umekuwa single for how long?
2 years.
2 years. 2 years bwana, ile pipeline najua bwana kuna tukamba tumejaa huko. Hakuna karembo ushaona tu kanapita ukafanya
Nishaona lakini ni wale wanani wanapenda luxurious life.
Wanapenda?
Luxurious life.
Oh, luxurious life eh? Wanapenda maisha ya juu, vitu mingi mingi.
Yeah.
Magari, manyumba.
Magari.
Unapenda magari?
Hapana.
Lazima tuko na same page, si ndio? So ni ile ndio maana umekuwa single hiyo time yote.
Yeah.
Guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa fanya hivi Cynthia, nataka uangalie hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, ni in case ukikubaliana na Mutuku asirepeat the same same mistake.
Okay, mimi nilimaliza form 4 nikapata ball. Nilifanya exam na hiyo ball. Then nikaenda kwa mwanaume alikuwa Mluya. Tukakaa naye like tulikaa naye 6 months. But huyu mwanaume alikuwa mtu wa kutangatanga nje, mara ako na huyu ako na huyu. So nilikuwa nakaa kwao na yeye anakaa Nairobi. Nikakuja Nairobi kama sijamwambia. Nikapatana na mwenzangu kwa nyumba. Yes, hapo ndo tukaachana.
We, huyo ni baba mtoto?
Yeah.
Alikuwa Mluya?
Ni Mluya.
Waluya bwana, huyo lazima tuangalie bwana. Waluya bwana. Haya, anasaidianga mtoto maybe?
Hapana, asaidie mtoto, ni mimi tu fanya kazi. Nikisupport mtoto wangu kwa sababu ako na bibi yake.
So asaidiange mtoto?
Asaidie mtoto.
Juu inafaa hapo, inafaa tuangalie hapo juu Waluya tuwachangi watoto nje na watoto wakiwa lazima tushughulikie bana. Wewe unaangusha Waluya bana, wewe jamaa. Acha nisitaje majina ama ni aje. So kutoka hiyo time hakuna communication hajai kutafuta.
Alikuja, alipin location akakuja Huruma, akabeba mtoto kama mimi yuko. Mama ndo alikuwa na mtoto, si mamangu, naishi na sister mom. Kabeba mtoto akakuja na yeye kujua, alijua mimi nitamfuatilia nikikuja huku siwezi kaa without mtoto wangu. Mimi nikaenda polisi nikachukua polisi, kakuja nao hadi anakaa Rube. Kakuja nao hadi huko. Ndo akanipea mtoto. Kutoka hiyo wakati tujai communicate cause nili change line.
Hamjai communicate kutoka hiyo time?
Yeah.
Na unasikianga alioa?
Ako na bibi yake.
Hey. Guys mazen, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Hey. Sasa bro, nataka ufanye hivi pia wewe, uangalie hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika, nini kesi ukubaliana na Cynthia asirepeat the same same mistake.
Mimi nilikuwa na dem, lakini alikuwa anaishi ushago na mimi Nairobi. So nikienda ushago napata kuna jamaa mwingine. So tukaachania hapo.
Sasa hapa ni vice versa, eh? Cynthia alitoka Western kukuja Nairobi akapata mwanamke kwa nyumba ya chali yake. Huyu naye alitoka Nairobi kwenda ushago akapata, ilikuwa kwako?
Hapana. Kwao.
Ulimpata kwao? Uliwapata maybe ama maybe ni kazini yake na hujui?
Hapana, si kazini yake. Alikuwa chali yake.
Alikuwa chali yake. Uliwapata kwa barabara ama kwa kina demu?
Kwa kina dem.
Kwa kina demu. Ulikuwa unaenda kwa kina mrembo?
Mm.
Hey, hauogopi bana? Hauogopi mother-in-law?
Eh.
Ulikuwa unaenda huko kuonana naye ukampata na mtu?
Yeah.
So hiyo ndio ilifanyika ukaona haiwezi make.
Mm.
Mlikuwa mmedate for long ama ulikuwa umemuoa?
Hapana. Ni ile tu dating.
Ilikuwa tu ile ya dating.
Mm.
Sasa guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa Mutuku, umesema Mutuku?
Yeah.
Niko hapa na Mutuku kutoka Makueni, Machakos, Macha. Sasa Mutuku, niko hapa na mrembo, mrembo ametoka Vihiga anaitwa Cynthia. Nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Cynthia ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Cynthia hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Aya, Cynthia, niko hapa na Mutuku, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Mutuku ako sawa, tu connect, ama maybe Sentava, naona Mutuku hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah, niko sawa.
Aya, sasa bro, chance ni yako, songa hapa.
Sasa.
Poa.
Tulia kidogo. Director unasema aje?
Asiangushe Wakamba.
Umesikia director ni wa kwenyu. Director ni wa Kitui amesema usiangushe Wakamba ama ni aje?
Sasa.
Poa.
Nimesema uko na mtoto na baba mtoto jako?
Baba mtoto ako Reuben.
Mukuru kwa Reuben.
Yeah.
Saa in case anasaidianga mtoto ama?
Asaidie mtoto.
Ni wewe unamsaidia?
Yeah.
Unafanya kazi?
Yeah, mimi nafanya kazi.
Oh, unaishi wapi?
Oroma.
Saa inasameki lakini kwangu mi siko ready kulea mtoto.
Okay.
Inaweza make lakini kwangu siko ready kulea mtoto. Sasa umeelewa kitu hapo?
Yeah, nimeelewa.
Like yani unasema aje sasa?
Nataka ndiye tuanze maisha pamoja, kama ni mtoto tupate pamoja. Yeah.
Wow. Hauko ready dem ako na mtoto?
Hapana.
Na brosi ulinituma kwa dem before tukuja hapa.
Sikuwa najua kama uko na mtoto.
Wow. Guys, hiyo nayo hiyo ni kali. Wanasemanga aje hiyo ni kali. Imenichapa road block hata before niendelee. Juu guys, ukikuja show yetu huwa niko na warembo na niko na majamaa. Sasa jamaa wangu hapo akaona mrembo, akaona Cynthia akanituma kwake. Nikaenda kwa Cynthia, Cynthia akasema si mbaya tunaweza piga stop, ama ni aje ama huku nituma.
Nilikutuma.
Ulinituma. Lakini sasa hapo kwa mtoto ndio inaleta shida.
Hapo kwa mtoto ndio inaleta shida.
Mbona hutaki mtu ako na mtoto maybe?
Mimi nataka tu dem tuanze maisha tu pamoja. Nikiwa na yeye.
Utaki ule mwenye ako na mtoto?
Hapana.
Wow, haya songa hapa sasa. Rudi hapo. Wacha nirudi hapa. Hapo hapa. Tuko sawa hapo director? Cynthia.
Yeah.
Jamaa alinituma kwako. Si umeona nikakuja pale nikakuulizia maswali nikakuja nikamwambia akasema iko sawa.
Yeah.
But pia sasa saa hii naona anasema hakuwa anajua maybe uko na mtoto so anaona haita make.
Yeah.
So uko sawa na hilo maybe?
Niko sawa.
Uko sawa na hiyo. Maniu bwana, watu wa Maniu bwana. Jamaa Maniu na director amesema Mkamba asimwangushe, ametuangusha bwana. Wewe hutaki bwana timu kubwa, timu kubwa bwana. Rada ni gani?
Naitaka lakini acha tuseme tu imeenda hivyo.
Tuseme tu imeenda hivyo. Guys, na pia nakubalika, mimi natakanga hivyo actually. Ukikuja show yetu uchukue mtu kama uko comfortable na yeye, sio ile yenye ujiforce. Sasa jamaa tumforce akubali mrembo, alafu akishaenda kuanza kuishi maybe aanze kulenga mtoto. Unajua haitaleta shangwe ama ni aje?
Yeah.
So ni heri vizuri aongee mapema, si ndio? Haya. Sasa guys, itabidi sasa naona Cynthia bado ako soko, tutaendelea naye pia na jamaa wangu pia wa power pia ako soko, tutaendelea na tuone rada ni gani. Sasa Cynthia, nataka ufanye hivi. Angalia hapo kwa kamera, ambie wase unataka jamaa anakaa aje.
Okay, mimi nilikuwa nataka jamaa mwenye atanipenda na mtoto wangu, niko na mtoto mmoja. Any tribe. Ya kwe anzie 25 to 30. Mimi niko ready kukaa naye, na hata yeye akikuwa na mtoto mmoja ni sawa, lakini si wawili, tukue na mmoja mmoja.
So unataka mtu yetu from 25 years kwenda mbele, akuwe na mtoto mmoja, na pia juu uko na mtoto utalea na mtu nyako serious.
Yeah, mimi niko serious.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, unasikia kwenye Cynthia anasema unataka ni connect inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesha ndio maze, nimeona Cynthia ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. Sasa bro, pia wewe unataka kufanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka dem anakaa aje.
Mimi nataka dem asikuwe mrefu, akuwe mfupi na asikuwe na mtoto. Yeah, akuwe 23, 21, 20. Yeah, hapo.
23, 21, 20.
Yeah.
Na asikuwe na mtoto.
Yeah, asikuwe na mtoto. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, unasikia qualifications zenye Mtuko anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sendao maze, nimeona Mtuko ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Don't have any word.
Eh?
Sina ya kusema.
Hauna ya kusema. Ehe, naona uko hatukuwa tunatarajia hiyo bwana. Bwana umenivunjia msichana roho bwana. Mimi nakasirika bwana. Unaona msichana alikuwa amechangamka vizuri bwana, lakini usijali. Mimi naye nataka at least aseme hapa kuliko muende alafu baadaye umwambie unataka kuleta mtoto aanze kuleta kisirani ama ni aje?
Yeah, inakuanga hiyo.
But utapata mtu, watu ni wengi sana hapa. Kwanza wengi, hata utashangaa. Utaenda pale comment section tuone rada ni gani ama ni aje?
Yeah.
So mtu akikuja nitakutafuta tuone rada ni gani.
Haya bro, uko na last word maybe?
No.
Hauna jambo. Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.